Good morning, good afternoon, good evening, my wonderful students. Jamani, hamjambo? Mnaendeleaje kwenye harakati za kuimprove na kujifunza lugha ya Kiingereza? Mwalimu wenu nimekuja tena kama nilivyoahidi, mambo ni bandika bandua, bumper to bumper. Sasa kwenye video iliyopita niliwaahidi kwamba tutaanza kujifunza tense, lakini kabla hatujaanza kwenye tense, nataka tuangalie kitu kimoja: muundo wa sentensi ya Kiingereza. Muundo wa sentensi ya Kiingereza. Labda nikitumia neno muundo, wengine wanaweza wasinielewe. Utasema, "Mwalimu, unamaanisha nini?" Ulumbi kila pahala. Ninaposema muundo, namaanisha jinsi sentensi ya Kiingereza inavyotakiwa kuwa. Kwenye lugha zote, miundo ya sentensi huwa inafanana, sawa eh? Lakini sasa tukija kwenye vile vipande vipande ambavyo maneno ambayo unayaunganisha yawe sentensi kamili inayoeleweka yanatofautiana. Kwa mfano, naweza nikakupa mfano Kiswahili nikisema ninakula chakula, kuna ninakula na kuna chakula, maneno mawili tu yametengeneza sentensi. Lakini nikija kwenye Kiingereza nitasema I neno la kwanza, am neno la pili, eating neno la tatu, food neno la nne. Unaona? Kwa hiyo ni muhimu kuelewa jinsi ambavyo neno lina maneno yanavyofanyika kuunda sentensi ambayo inaeleweka kwenye Kiingereza. Ndio maana nikasema kwanza tuangalie muundo wa sentensi ya Kiingereza unakuwaje, alafu ndo tutakuja sasa kwenye tenses, yani nyakati, kwamba hiyo hiyo sentensi hiyo sasa hivi inakuwaje, jana ilikuwaje na kesho itakuwaje, utaiongeaje, yani namaanisha. Okay, sasa tuangalie sehemu kuu tatu za sentensi ya Kiingereza. Kunaweza kuwa na viungio vingine, lakini ziko sehemu kuu tatu zinazotengeneza sentensi ya Kiingereza. Kuna kitu tunaita subject, kuna kitu tunaita verb na kuna kitu tunaita object. Sawa? Sasa tutaangalia kimoja kimoja. Tunavyosema subject, tunamaanisha sentensi unavyoanza kuiongea lazima kunakuwa na mtendaji. Mtendaji, kwa mfano kwenye sentensi yangu, yani ninakula chakula, mtendaji ni mimi, mimi ndo nakula, mimi ndo natenda kitendo cha kula. Sawa sawa. Alafu mimi huyo mtendaji, subject. Alafu kuna ninakula, kile ni kitendo, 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 eating, eating, ninakula, kile ni kitendo. Sehemu ya ngapi hiyo? Ya pili, nadhani unahesabu. Alafu ya tatu, chakula kinachotendewa tunakiita object. Kinachotendewa tunakiita nini? Object. Unaona sasa tumepata sentensi yetu moja ina vitu vitatu. Mimi ninakula chakula. Kwa Kiswahili tumesema kuna maneno mangapi hapo? Ukisema tu ninakula chakula ni mawili, lakini ukiongeza mimi inakuwa matatu. Okay? Hicho ukisema ninakula chakula ni Kiswahili cha ndani ndani, lakini Kiswahili fasihi ni mimi ninakula chakula. Kwa hiyo kwa Kizungu nako tunasema I am eating food. Food. Okay? Sasa nimesema sehemu zetu tatu ni nini? Subject, verb, noun. Alrighty? Vitu vitatu. Kwa hivyo tutavi-explore. Ninaposema ku explore maana yake tutavichunguza kwa undani zaidi, kimoja kimoja. Kwa hiyo tutakuwa na masomo matatu tofauti ambayo yata explore hizo sehemu tatu za sentensi ya Kizungu. Kwa hiyo tukienda kwenye tenses sasa, ndio hivyo vitu tutakuwa na vinavyo kuvibadilisha. Mara nyingi tunavyobadilisha kwenda jana au kesho, jambo la leo ukibadilisha kwenda jana au kesho, mara nyingi tunachobadilisha pale ni verb. Okay? Verb, tendo. Tendo ndio huwa inabadilika sana. Okay? Okay? Sawa sawa. Kwa hiyo subject ni mtendaji. Tunaposema subject, mtendaji, hata kwa Kiswahili unaposema mtendaji ni unaweza kuwa mtu, anaweza kuwa mnyama, anaweza kuwa hata gari. Kwa mfano labda katapila limetengeneza barabara, ni subject ile. Au si tuseme nini? Kwa mfano Mbwa amekula kipande cha kuku wangu. Mbwa ni subject. Au nyau amekunywa maziwa, nyau ni subject. Mama yangu amekuja, mama yangu ni subject. Kwa hiyo inaweza kuwa ni mtu, inaweza kuwa ni mnyama, inaweza kuwa ni kitu. Okay, hiyo ndo subject. Next lesson tuta explore subject na mifano yake mingi, alafu utapata the following lesson itakuwa nini, verb na mifano yake mingi, alafu tutakuja object na mifano yake mingi. Tunakuwa tumekaa sawa, tunaenda moja kwa moja sasa kwenye nini, tenses, nyakati. Hiyo sentence yetu nzuri tulioitengeneza kwa subject, object, nani, verb na object inakuwaje jana, inakuwaje leo, inakuwaje na kesho. Alrighty, my good students, thank you for today. Have a wonderful day. Bye bye. Asanteni na kwaherini, tuonana next lesson.